Mi naitwa Maulid Ali Fundi, msanii wa filamu Tanzania, especially comedy. Kwa mimi ni comedian wa Tanzania, heavyweight comedian.
Yawa!
Zipo nyingi, nikisema nizitaje hapa muda hautotutosha. Muda hautotutosha, bando lako ambalo unalitumia kwa YouTube litakata kabla mimi sijamaliza kumaliza movie ambazo nimezifanya. Kwa uchache tu nimefanya Ghetto Life, nimefanya filamu inaitwa Luku, nimefanya filamu inaitwa Madam, nimefanya filamu inaitwa Hakuna Matata, nimefanya filamu inaitwa Mwalimu Masemele, nimefanya series inaitwa The Mahokazi.
The Mahokazi.
Sijisikii vizuri. Cha nini?
Ujisikii vizuri, masikio yako atakuwa yameziba. Jizibue.
Hii nye huyu.
Nimefanya series inaitwa Ndio Mzee, nimefanya series inaitwa Kizunguzungu, series inaitwa Sarafu, series inaitwa Kimbunga. Vipo vitu vingi sana nimevifanya katika industry. Kwa maana moja ama nyingine, niseme sanaa bado naidai. Yeah. Ninaposema heavyweight namaanisha mimi ni heavyweight kweli kweli. So many project nimeshiriki. Uzuri ni kwamba nimefanya vitu vingi vizuri, vingi vizuri na vingi watu vinapata mapokezi mazuri, kwa maana watu wanavipokea vizuri. Kwa hiyo ninaposema mimi ni Mau, kila mtu anakuwa Mau alifanya kitu hiki katika filamu hii. Kila mtu anakumbuka tukio lake ambalo Mau amelifanya. Kama nikisema kwenye Madamu, mtu atasema labda pale ninavyosema Madamu amepata jina la Madam kwa sababu alikuwa ananyonya sana watu damu zamani. Mtu atafikiria hicho, atanijulia hapo. Wengine atakumbuka ile za asubuhi majirani zangu, inapatikana katika filamu ya Mwalimu Masemele. Atakumbuka hiyo. Katika Ndio Mzee atakumbuka jinsi nilivyokuwa katika harakati zangu za kugombea ubunge. Kila mtu ananikumbuka kwa kitu ambacho alikipenda yeye, lakini mimi nimefanya vitu vingi vizuri katika kila project niliyoshiriki.
Coming soon.
Mahokazi haya haikupotea. Mahokazi ilifanyika season 1 ikafika mpaka mwisho wa season 1, na kwa bahati nzuri ama mbaya season 1 imeisha na mkataba ukawa umeisha. Kwa hivyo ikabidi tunyuti kama mchezo wa gololi, tukatulia pembeni na mkataba wa wale jamaa, kwa sababu DTV ni ya Muhindi. Kwa hiyo jamaa ambao walikuwa wameingia mkataba na Muhindi kwa ajili ya kuiendesha ile DTV, nao mkataba wao ulikuwa umefika mwisho. Kwa hiyo wakairudisha DTV mikononi mwa Wahindi, na sisi mkataba wetu na wale ukawa umeisha. Kwa hiyo ndio kwa hivyo tupo mbioni, lakini kutengeneza season 2 ya The Mahokazi. Siwezi nikasema Mahokazi itaruka wapi, kwa sababu ile ni bidhaa ambayo hakuna sehemu yoyote tutakayoipeleka ikakataliwa. Kwa hiyo hapo kitakachotokea ni kwamba mwenye kisu kikali. Kwa siwezi nikasema tutaipeleka sehemu fulani alafu tukapata ofa sehemu nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Umeona? Alafu baadaye watu wakashangaa tumewatangazia itapelekwa sehemu hii, afu anaiona inaruka sehemu nyingine. Kwa sasa hivi sitoweza kusema itaonekana wapi mpaka hapo baadaye ambapo itakuwa tayari ndio tutatangaza rasmi. Ipo season 2 na 3 ambazo zipo script zake na zimeshaanza kufanyika tayari. Unaona? Kila episode, I mean kila series ina episode 12 kwa maana ya miezi mitatu mitatu. Kwa hiyo season zote mbili hizo zitakuwa zina drive miezi 6. Unaona? Kwa hiyo watu wajiandae kwa uhondo wa nusu mwaka, na baada ya hapo tutaandika tena mwendelezo mwingine wa season 4 na 5. Watu wajiandae tu kupata burudani kutoka The Mahokazi, kwa sababu inakuja kivingine zaidi. Kama walikuwa wanaona ile ni nzuri, basi hiyo itakuwa nzuri zaidi ya.
Mdimu maji ya mdimu. Saga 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 saga.
Saga saga saga.
Kubwika, kubua, mdondo, cha kwanza, cha pili, Cha tatu.
Wika, kubua, mdondo, cha kwanza, cha pili, Cha tatu.
Cha tatu usinasishe mikono.
Nisinatishe mikono.
Usikutanishe. Cha tatu yani kama unaigonganisha vile afu unaishia kati.
Yaani nadekshia.
Umenielewa vizuri
Ndio nimekuelewa.
Twende tena.
Hiyo ni moja kati ya episode ambazo zinapatikana katika msimu wa pili wa Mahokazi. Hiyo ni episode namba 1 katika msimu wa pili ya The Mahokazi. Timu yetu ni ile ile. Tin White anasimama kama Joe, Ringo anasimama kama John na mimi nasimama kama Johnson.
Zema Hawkers. Naitwa Joe. Zema Hawkers.
Naitwa Joni.
Zema Hawkers.
Naitwa Johnson wa
Zema Hawkers.
Watu wengine ni ziada, kama vile ambavyo tulikuwa katika msimu wa kwanza, wageni wanaingia na kutoka, kina Mwogo Mchungu,
Dingi.
Dingi.
Dingi? Mimi ndo kidume, mimi ndo kubwa la maadui. Wewe mwenye miwani kama kobe, jina lako nani? Sema upesi.
Johnson.
Na wewe tembo mtoto, nani jina lako?
Mimi tembo mtoto baba.
Jina lako nani?
Naitwa Joni.
Kina nani nani walikuwa wanakuja na kutoka. Kwa hiyo ni vile vile, ila sasa kuna maboresho katika performance, yani kuna vitu vimeongezeka. Kama tuseme mchezaji anavyokuwa anacheza, anavyoanza, anaanza taratibu, kadri mechi zinavyokuwa nyingi anazidi kupata uzoefu zaidi. Ndivyo ilivyo hata katika industry yetu. Kwa hiyo Mahokazi ya msimu wa pili itakuwa fantastic, itakuwa balaa.
Hisia zako zile zikawa zinakuja, unajua ile au wakati mwingine unaweza ukaa hata ndani chumbani umetulia ile peke yako, alafu pale mbele kuna kioo safi.
Ingekuwa ni mziki tungesema hip hop, kwa maana watu wa hip hop wenyewe wanasema hip hop ni maisha ambayo unaishi, hip hop ni ukweli. Kwa hiyo vivyo hivyo katika upande wa drama, tragedy na comedy. Tragedy anaweza akafanya yoyote, unaona, lakini comedy hawezi akafanya yoyote. Alafu comedy sio kitu ambacho mtu unakipanga kufanya, ni kitu ambacho kipo ndani kinazunguka. Comedy ni maisha ambayo mtu unaishi. Unaona, kuna vitu vingi sana vinafanyika mitaani vya vichekesho, vinafanywa na watu ambao pia sio watu wachekeshaji, kwa sababu ni kitu ambacho kinatokea katika maisha ya kawaida tu. Unaona, kwa hiyo comedy ninazozifanya mimi sio kwamba eti napanga kufanya, ni maisha yangu. Comedy ni maisha yangu. Mimi naishi comedy, navaa comedy, napumua comedy, natembea comedy, nalala comedy, naamka comedy, nakula comedy, nakunywa comedy. Kila kitu changu mimi ni comedy na ninaipenda sana comedy.
Za asubuhi majirani zangu.
Project zangu ziko safi kabisa, Mungu anajalia. Ya, kuna mpaka sasa hivi na movie ambayo tayari Mwalimu Masemele imeshatoka, ni project yangu mimi mwenyewe. Alafu kuna nyingine ipo njiani inakuja, inaitwa Bandeko. Hii ni fantastic. Bandeko ni bonge moja la project ambalo litakuja kuleta mapinduzi makubwa sana katika industry ya comedy. Yeah, kwa sababu ni comedy story. Comedy story. Yani sio comedy ili mradi tu eti comedy ucheke tu basi. Ni unapata comedy, unapata na elimu vile vile.
Unasemaje?
Hujasikia uje huu?
Ikifika saa 8 na kushika makalio.
Singekaa chini kidogo msubiri aje kushikia makalio.
Ujue muonekano wako, yaani na wewe mwenyewe ulivyo mko tofauti, ushanielewa vizuri?
Hapana dada, na tumbo sio tenki.
Aya!
Weka. Wewe utakuwa bonge la mwalimu.
Subiri mwalimu. Sasa hizi mwalimu zangu. Au usiniambie nimepotea. Kikubwa ni ushirikiano tu.
Kama raia vile wanavyoshirikiana kupiga mwizi. Hesabu ni nini?
Mwalimu, hayo mandazi yakiwa na mchuzi, sibakishi hata moja.
Wewe, hebu wewe. Unafurahia kipindi gani darasani?
Mashabiki zangu na vitu vingi navifanya kwa sababu sasa hivi lazima tuende kasi na dunia inavyotaka. Huwezi ukaganda. Ndio maana unaona zamani tulikuwa tunatumia antena za michuma chuma hivi unageuzia mjini, lakini mambo yamebadilika. Ile tumehama kutoka kwenye analogi, sasa hivi tupo katika digitali, kwa maana kwamba dunia inakimbia. Kwa hiyo na sisi wasanii pia lazima tuwe wabunifu kwenda na kasi ya dunia. Mimi nipo na kasi hiyo ya dunia, naenda na dunia vile ambavyo inataka. Vitu vyangu vingi pia navifanya na navitupia mitandaoni, unaona. Na YouTube channel inaitwa Fundi TV. Hiyo ni special kwa ajili ya kuweka clip zangu tu. Kuna project yangu ambayo nairusha pia katika YouTube channel ya Fundi TV inaitwa Fundi. Naomba watu wafuatilie YouTube channel yangu ya Fundi TV, wa subscribe kwa ajili ya kupata notification kila ninapoweka kitu kipya. Yeah.
Happy birthday.
Happy birthday.
Pumzi. To you. Bro.
Nurat, nashukuru kwa kunipenda na kupenda pia. Poof. Ninachoweza kukwambia ni kwamba najua unanipenda kwa sababu nafanya vizuri. Endelea kunipenda hivyo hivyo kwa maana sitokuangusha. Nitazidi kufanya vizuri zaidi, nitazidi kuwa mbunifu, nitazidi kuwa vile ambavyo wewe unatarajia kuona kutoka kwangu. Najua una matumaini makubwa sana na mimi. Kwa sitokuangusha. Tamba, vimba popote pale. Bishana na mtu yeyote ambaye atakwambia Mau hana kitu. Huyo bishana naye kwa sababu I have more than millions things to do. This I promise you, Nurat.
Dear Joe, John na Johnson.
Kwa unataka kuniambia mama yetu ndo mama yako wewe?
Mwisho wa kunukuu.